Vikundi vya wenzenu, tulikuwa na sherehe hapa mwaka juzi, tulikipatia kikundi kimoja pale Kiegeani pale mashine ya kuchakata mwani. Ile mashine sikuiona hata siku moja inafanya kazi, mkawanyang'anyi.
Halmashauri ya wilaya Mafia imekabidhi milioni 68,250,000 katika vikundi 10 vya wanawake, vijana na wenye mahitaji maalum, ikiwa ni moja kati ya njia ya kuwawezesha kujiendeleza kiuchumi. Wakati akikabidhi fedha hizo, mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Nunduma amewataka kushirikiana katika kuendesha miradi yao na kuacha kubaguana pasipo na maana, sambamba na kuwataka maafisa maendeleo ya jamii kwenda kuwanyang'anya mashine kuchakatia mwani wana kikundi cha Kiegeani kutokana na kwenda kinyume na sheria.
Kwa jinsi mlivyokuja leo hapa, mmekuja kimshikamano, mmekuja kama vikundi. Mkishapata hela tumesema ni shetani. Hapa watu wanaanza kwenda kugombana hapa. Leo tu mkishapata hela hapa mnaanza kwenda kugombana. Kuna sisi, kuna hawa. Hamtafanikiwa. Tunao uzoefu wa vikundi kama hivyo. Nilikuwa nasoma jana taarifa mlioniletea mkurugenzi pale kwamba kuna vikundi inabidi mkauze vitu vyao vikapigwe mnada. Vikundi vya wenzenu, tulikuwa na sherehe hapa mwaka juzi, tulikipatia kikundi kimoja pale Kiegeani pale mashine ya kuchakata mwani. Ile mashine sikuiona hata siku moja inafanya kazi, mkawanyang'anyi. Wapo watu wengine ambao wanahitaji, na wale huenda si wakulima wa mwani wale, ndio maana kikundi kile hakifanyi kazi, mkawanyang'anyi kwa sababu hela zile sio za kwao, ni hela za wananchi wa Mafia, wasije wakang'ang'ania. Na nyinyi hela hizo mnazopewa sio za kwenu.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia Juma Salum amewaomba waliopatiwa mikopo hiyo kutumia fedha hizo kwa malengo waliojiwekea na si kufanya maandalizi ya sikukuu, kwani kikundi chochote kitakachokiuka taratibu kitachukuliwa hatua za kinidhamu.
Na niwaombe jamani, kuna sikukuu, msiende kutumia hizi fedha kununua nguo, msitumie hizi fedha kwenda Dar es Salaam jamani. Hizi fedha mmepewa kwa ajili ya zile shughuli ambazo mmeingia kwenye mikataba, mwende mkafanye hivyo hivyo. Ukienda pale benki, wale watu wengi wanaoshindwa kurejesha mikopo ni wale ambao wanakwenda kutumia fedha kinyume na vile ambavyo wamekubaliana. Wewe umesema kwamba unataka ufanye biashara ya Lumbunga, unachukua fedha unaenda kununua nguo, lazima utashindwa kurejesha. Umesema unataka ufuge kuku, wewe unakwenda mnagawana zile fedha, mnafanya mambo mengine, mtashindwa kuyarudisha, mtashindwa kurudisha zile fedha, mwisho wa siku tutakuja kusumbuana. Mimi niwaombe mama zangu ambao ni wengi hapa, lakini hizi rekodi najua kina mama nyie ni waadilifu sana kwenye kurejesha fedha, na hata kwenye kumbukumbu zetu naona nyie ni warejeshaji wazuri. Niwaombe bado tuendelee na huo utaratibu.
Pamoja na hayo, katibu wa mbunge Omar Sharifu amewataka vijana hao ni vyema wakawa mabalozi kwa wengine, hususan kwenye kutumia fedha hizo, kwani baadhi yao mafunzo tayari wameshapatiwa.
Kwa hiyo mimi niwaombe kwa wale ambao walitumia ofisi ya mbunge katika kuwapelekea wakapata mikopo, nataka muendelee kuiheshimisha ofisi ya mbunge. Semina mmepewa na mtaendelea kupewa. Hakikisheni mnakuwa mabalozi wema kwa wanajamii wengine ambao bado hawajabahatika kupata mikopo hii. Lakini pia niwaombe, na ofisi ya mbunge inawaomba muzingatie vigezo na masharti ya mikopo hii. Marejesho yenu nyinyi ndiyo pesa hizi mkurugenzi ataziratibu tena kuwapa vikundi vingine. Kwa hiyo niwasisitize kama mlivyosisitizwa na waliozungumza kabla yangu.
Baadhi ya wanavikundi nao wametoa maoni yao.
Tunashukuru kwa kutupatia malengo yetu ambayo tulikuwa tumeahidi, na tunapenda kuahidi kwamba tulichokipanga ndicho tutakachokifanya, na bado tutakwenda kuwashauri wenzetu na wao wafanye kama sisi baada ya kurejesha, ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Pili, tunaombea Mungu Mwenyezi Mungu aweze kuwaweka na mwakani na miaka ijayo muweze kuwepo na sisi baada ya kurudisha huo tunakuja tena.
Na kurejesha mikopo, na nia yetu na madhumuni tupate tena mikopo mingine, na tunapenda sana kuwa na mlezi katika kikundi chetu.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.